VIPB sisi tu tumekuwa tukisapoti Yanga kwa muda mrefu kwenda mikoani, lakini tumeona hii mechi ina umuhimu mkubwa sana kwa sisi kuweza kufika huku na kuanikiza ushindi.
Head south.
Tuko ndani ya Pretoria, South Africa, unaelewa eh? Kuja kwa lengo moja tu, kuhakikisha Yanga inaingia fainali. Itaingiaje? Ni lazima sisi tuoneshe nguvu yetu ya nje ya uwanja, alafu tuachie wachezaji ndani ya uwanja waweze kufanya.
Head south.
Pamoja tunasema wakali wa VIPB ilipo Yanga
Na sisi tupo bado, tutaendeleza ile tamaduni yetu tuliyojiwekea kwamba kuzunguka dunia nzima kuisapoti timu yetu. Tuwashukuru wakali wa VIPB wote ambao wametuombea na mashabiki wa Yanga ili kuweza kufanikisha sisi kufika hapa. Tupo ndani ya jiji la Pretoria kuanikiza ushindi.
la Pretoria.
Yanga ilipo na sisi tupo, wakali wa VIPB, Jimmy Kindoki, White Mapesa, daima mbele, nyuma mwiko.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Kwa mashabiki duniani. Asante mama Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, asante. Nyinyi ni miongoni mwa watu ambao kutoka Dar es Salaam mpaka Afrika Kusini hapa Pretoria. Tunazungumzaje safari kwa ujumla? Kwanza
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Safari ilikuwa nzuri, ilikuwa na changamoto zake ambazo kimsingi ilikuwa kama adventure na new experience. Wengi wetu tulikuwa hatujawahi kusafiri safari ndefu ya namna hii. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, na jambo kubwa lililotuleta ni kwenda kuishuhudia Yanga kwenda kuandika rekodi ya kufuzu kwenda fainali ya Confederation Cup. Hili ni jambo ambalo ni la kihistoria kwetu, ni jambo la kinchi, ni jambo la kitaifa. Hili ni jambo la wote. Ukitaka inakuwa hivyo, usipotaka pia ipo hivyo hivyo. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Sasa hivi we are just counting hours kabla tujakwenda kiwanjani kwenda kuona wenzetu wa technical bench wameandaa nini, lakini kwa upande wa support nafikiri tuko vizuri, tuko vizuri sana, tunasubiri tu huo muda.
Sasa ndugu yangu Kindamba, umesafiri nchi nyingi, safari ya hii ya kuja hapa Afrika Kusini na safari zingine tofauti yake kubwa ni nini?
Hii kwanza tumesafiri kwa barabara, kwa gari.
Of course, sasa tupo katika mjini Pretoria, tumetoka Dar es Salaam siku 4 kabla. Tumetoka siku ya Jumapili saa 10 ya alfajiri mpaka hapa Afrika Kusini. Huu tunazungumza sasa hivi ni muda wa saa 5 asubuhi.
Haya, weka hapo kwa kidogo. Vipi?
Tumechukua siku 4 manake ndani ya safari kuja hapa. Tumeua Dar es Salaam, tumeua Mbeya, tumeua Zambia, tumeua Zimbabwe, tumeingia Afrika Kusini.
Marhaba, unaendeleaje hapo?
Maana yake tumeua karibia nchi tatu kufika Afrika Kusini.
Unahitaji nini?
Hiyo maana yake ni kusupport Yanga.
Ulikuwa unahitaji nini kingine?
Dhumuni la kuja hapa maana yake ni kuja kusupport Yanga na sio kitu chochote. Lakini kwa kipekee heshima na utukufu lazima tumrudishie Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Bila kwa imani yake yeye, bila kwa uwezo wake yeye, leo maana yake tusingefika hapa. Ameamua kuvunja rekodi ambayo imewekwa barani Afrika katika marais wa kike duniani, ambaye ashafanya hivyo ni waziri mkuu tu peke yake wa Ujerumani, ni kansela peke yake ashafanya hivyo, au wengine wote hawajawahi kufanya hivyo. Kwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kusafisha mashabiki, kaingia katika vitabu, katika maajabu ya dunia, kaingia katika vitabu vya rekodi vya duniani kuwa rais wa kwanza wa kike kusafirisha mashabiki kwenda Afrika Kusini. Kwa kipekee maana yake ni heshima yake. Heshima ya kipekee ni lazima tumpe heshima waziri wa michezo Mheshimiwa Dr. Pindi Chana. Amefanya kazi kubwa sana kwa sisi, tukiwa njiani ametusapoti, tukiwa hapa ametusapoti. Kwa tafsiri yake maana yake serikali katika hili jambo wamefanya.